Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari nilizonazo hii leo na muda huu ni kuhusiana na Juma Mwambusi kurejeshwa ndani ya Yanga na kuwa kocha mkuu kwa muda, huku wakisubiri Yanga Sports Club kutangaza atakayekuwa kocha mkuu. Na habari hizi zimethibitishwa na mwenyekiti wa klabu ya Young African Dr. Mshindo Msola. Nitaomba ninukuu kwa habari jinsi ilivyo ili uweze kufahamu zaidi yaliyojiri hii leo kuhusiana na Juma Mwambusi kurejeshwa tena ndani ya klabu ya Yanga. Mwenyekiti wa Yanga Sports Club Dr. Mshindo Msola amethibitisha kuwa aliyekuwa kocha msaidizi Juma Mwambusi amerejea tena kwenye klabu hiyo kama kocha wa muda wakati klabu inatafuta kocha mwingine. Tunategemea mwalimu Mwambusi ataichukua timu wakati tunatafuta mwalimu mkuu. Bahati nzuri yeye aliondoka vizuri na amepata matibabu, klabu imemsaidia kwenye matibabu yake, amepata nafuu na sasa amerejea tena. Hana ugeni wa timu, tulikuwa naye hadi kwenye Mapinduzi Cup, kwa hiyo kurudi kwake sio jambo geni. Mwalimu mwingine tutaendelea na taratibu nyingine za kawaida. Makocha wanatuma CV zao na zitakwenda kamati ya ufundi, watazipitia na kuona yupi anafaa kwenye klabu yetu kwa sasa. Hayo ni maneno ya Dr. Mshindo Msola wakati akimtambulisha Juma Mwambusi kama kocha mkuu kwa sasa ambaye atakuwa amekaimu nafasi hiyo mara baada ya kumtimua kocha Cedric Kaze raia wa Burundi. So Yanga kwa sasa wanasubiri kumpata kocha mkuu huku Juma Mwambusi akiwa anasaidia kikosi cha Yanga katika mechi kadha na kadha za ligi kuu bara kwa nafasi ya muda. Lakini kwa habari za chini chini unaambia kwamba hata kama atakuja kocha mkuu Juma Mwambusi ataendelea kuwa kocha msaidizi kama ambavyo alianza na Yanga na hadi Yanga kutoa kombe la Mapinduzi kwenye siku kadhaa ambazo zimepita. Je, we unazungumziaje na hiki kinachoendelea ndani ya Yanga? Unaweza ukashare maoni yako ipata comment. I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.